Ni sauti ya kupigania haki. Sauti zilizosikika kuanzia tarehe 18 hadi 23 mwezi wa 8 mwaka 2024. Wakazi wa Ngorongoro wakipaza sauti zao za kusema kadhia mbalimbali katika maeneo yao, hasa baada ya kusitishwa kwa huduma za jamii katika eneo lao kwa takriban miaka miwili. Wakazi wa Ngorongoro ambao wengi wao ni Wamasai wanadai huduma za jamii kwa wale ambao hawataki kuondoka. Hii ni baada ya maamuzi ya serikali ya Tanzania ikitaka kuwahamisha Wamasai wa Ngorongoro kwenda katika kijiji cha Msomera mkoani Tanga. Siku 5 za kulala porini. Siku 5 za kuacha nyumba zao.
Enkata olarrabal ilasho orkeju tedukuya ninche.
Siku 5 za kupaza sauti zao.
Kake ore orkimoto ninche nipuo tenkoitoi tenkolos enaiposha.
Siku 5 za kula porini.
Oh, nejia taa. Enchom pokira.
Hatimaye maandamano haya yalileta mabadiliko kwa serikali kukutana na wakazi wa Ngorongoro na kuahidi kuyafanyia kazi madai yao.
Kwa upendo wake, Mheshimiwa Rais amekuwa na tabia ya kukutana na baadhi ya makundi. Hivi karibuni amekutana na machifu kule Dar es Salaam, nao walikuwa na hoja zenu kama nyinyi. Imempendeza sasa kunituma niwaambie kwamba sasa ameamua kukutana na jamii hii ya Ngorongoro ili aje asikilize mwambie moja kwa moja, kwa sababu huku kuandika mmeandika muda mrefu, sasa anataka mwende mkazungumze naye moja kwa moja.
Neeku enara nyinkaika munoto rais lenkop ang.
La nne muhimu zaidi, hataki kusikia kabisa kwamba huduma za msingi za wananchi wanaoishi Ngorongoro zimesitishwa kwa namna yoyote ile.
Meyieu nening ara ilang kabisa ajo etomitioko intae injili oyie osikira. Neeku ina siake nyinkaika niwoshosho makofi amu etaasa esidai oleng.
Ni mwaka mmoja sasa tangu maandamano ya Ngorongoro. Je, nini kinaendelea kuhusiana na ahadi za serikali zilizotolewa mwaka jana?
Kwa ujumbe aliobeba wa Daktari Samia Suluhu Hassan, maana yake hiyo GN imesimamishwa,
Etegelaki enapa netujutoki.
na ndio maana hautahamishwa kwenye kijiji, hautahamishwa kwenye nyumba yako.
Licha ya maagizo ya serikali mwaka jana kuwa huduma za jamii zinatakiwa kurudishwa, bado katika baadhi ya maeneo wakazi wa Ngorongoro wanasema hakuna kilichofanyika.
Unajua kuna huduma muhimu kama ile ya ile nasema nini, chumba ya mama na mtoto ya mzazi. Hizo bado kwa asilimia fulani, asilimia yote watu wanaenda Karatu kupata huduma hiyo. Na ilikuwa hivi, walikuwa tayari madaktari walishahamishwa kipindi hicho. Mpaka sasa hata wale wataalamu basi wanaojua kufanya zile huduma kama hizo na zingine ilikuwa haba, imepungua na haijawahi, hatujawahi kuona ikirudishwa. Kwa hiyo nikuzungumzia hilo swala kwamba bado ni kweli, bado hakuna kilichobadilika kwa hiyo.
Masuala ya afya haya, yani masuala yote ni kama hatujatendewa haki. Hata kwenye swala la ile la maandamano majibu hatujapata sahihi, na unyanyasaji bado unaendelea, kwa sababu hata wanawake haturuhusiwi hata kujenga zile nyumba. Sasa tukienda upande wa masuala ya hospitali au zahanati, Hali ni ile ile kama swala la afya kwa wanawake. Sasa tulikuwa tuna hospitali kubwa pale ya Endulen, ndio hospitali kubwa ambayo tulikuwa tunategemea kama wanawake, lakini na hali ya pale haijakaa tu vizuri. Walisema kwamba watarudisha zile huduma ambazo walizichukua au ambazo walizuia, lakini pamoja na hayo sijaona kama mambo yamekaa vizuri. Kwa mfano zahanati ya Esere, yani paa lote yani imetoboka, maana ilikuwa ni zahanati ya zamani. Yani mvua ikinyesha sasa hivi yanavuja, haijafanyiwa ukarabati, na shule ya msingi hawajafanyiwa ukarabati wa aina yoyote.
Katika swala la afya tulitarajia sana mwaka 2020 tumeanzisha jengo la mama na mtoto katika kituo cha afya cha Nainokanoka ambayo ndio kata yetu mama. Lakini baada ya hapo tangia hiyo issue ya Msomera ilipoanzishwa, pesa za wananchi ambazo zilikuwa shilingi milioni 540 zilizokuwa kwenye akaunti ya kituo cha afya cha Nainokanoka zilihamishwa kwenda kufanya kujenga Msomera, zilihamishiwa Msomera. Lakini mpaka na leo watu wote wajawazito, wa mama, wazee pamoja na watoto au wamama wanaojifungua wanapelekwa tu Karatu kwa ajili ya kupatiwa matibabu endapo kama mtu ameugua, kwa sababu hakuna sehemu yoyote itakayomsaidia hapa kwetu Ngorongoro.
Hii ni kutokana na kukosa vibali vya kuingiza vifaa vya ujenzi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Changamoto ambazo hatukutimiziwa, miradi zote za maendeleo hatujaanzisha miradi mipya yote yote hata moja tangia siku hiyo mpaka na leo. Tumeambiwa mtakarabatiwa, mtapewa ruhusa ya kukarabati maeneo, na leo bado huwa ukarabati haujaonekana kwamba ni kwa sababu gani. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa kijiji, nimejitahidi sana kufuatilia vibali, lakini majibu yake hatuna. Nitoe tu mfano katika kijiji changu cha Bulati, ni kuna vyoo vimejaa, majengo ya nyumba za walimu zinavuja, madarasa zimeingia mashimo. Nilihitaji sana kukarabati zile sehemu ambazo ni majengo chakavu pamoja na kujenga vyoo vipya. Sasa hapo sikupata ruhusa hata siku moja, kwa sababu hauna kibali cha kuingiza material kupita getini, kuingiza material ya ujenzi kuja huku kwetu Ngorongoro. Kwa hiyo ina maana kiujumla hakuna kilichobadilika kwa upande wa ukarabati wa majengo chakavu.
Vibali hivi hutolewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, yani NCAA. Kwa upande mwingine, wakazi hawa wanasema kuwa bado kuna changamoto ya maeneo ya malisho kwa wakazi wa Ngorongoro.
Maeneo ya malisho bado ni changamoto, kwa sababu hao wanaoitwa wahifadhi bado wanaendelea kuchoma maeneo ambayo tunatumia kwa ajili ya malisho. Eneo la Uruvai walichoma juzi maeneo ambayo ndio yanategemewa kwa malisho ya kipindi cha kiangazi. Imetuathiri kwa asilimia kubwa, kwa sababu sisi tunategemeaga mifugo, sisi hatulimi, shamba letu ni mifugo. Sasa unapochoma maeneo ya malisho inatuletea shida kubwa, kwa sababu malisho watakula wapi?
Serikali ya Tanzania ilianza kuhamisha wakazi wa Ngorongoro mwaka 2022 kuwapeleka maeneo ya Msomera na Kitwai katika mkoa wa Tanga, zoezi ambalo serikali ya Tanzania inasema ni la hiari. Baadhi ya wakazi wa Ngorongoro waliobaki wanaona zoezi hili sio la hiari.
Hapana, sio hiari. Pengine watu wanashawishika tu, yani wanashawishika tu bila hata kujua ni nini. Ukiona hata wao wenyewe walioenda Msomera hamna chochote kinachoendelea. Hata sisi tuliobaki huku ni manyanyaso tu, ili tupate nani, tuende tukatupe huko, lakini sio hiari.
Naitazama kama sio hiari. Local government, mfano wenye vitu wa vitongoji, vijiji, wale ni serikali. Sasa wewe unaleta jambo la kutaka watu wahame, alafu aupeleke kule chini, mwenyekiti wa kitongoji akajua, mwenyekiti wa kijiji akajua. Hautaki hiyo mahusiano nao, unaanzia tu wale watumishi wote wa serikali, kwa maana ya afisa mtendaji, afisa kata, katibu tarafa, alafu inaishia hiyo level ya serikali. Huku chini wanakokaa watu na nini, hautaki kujua. Kwa hiyo hata hivyo kwenye serikali za vijiji Hautaki hata wazungumze jambo kama hilo kwamba je, hili likoje. Kwa hiyo hakuna, kwangu mimi sioni uhiari hapo.
Wakati serikali ya Tanzania ikitekeleza uhamisho huu, baadhi ya wakazi hawa wanataka serikali itekeleze ahadi zake zilizotolewa wakati wa usitishwaji wa maandamano mwaka jana.
Tunamwomba rais au serikali kwa ujumla watuangalie kwa jicho, kwa sababu sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine. Tunastahili kupewa haki kama wanavyopewa Watanzania wengine. Tunastahili kurudishiwa huduma zote kama Watanzania wengine wanavyopewa huduma zote.
Huduma za kijamii kwanza ni hitaji letu na lazima tupate hiyo huduma. Haihusiani na mambo ya Msomera au mambo mengine. Hiyo ni haki yetu ya kikatiba, haki ya kimsingi. Tupewe hizo huduma kama Watanzania wengine. Kwanza ukiangalia sisi wenyewe ni walipa kodi wazuri. Hakuna minada hata moja ambao hatuchangi zile tozo za masoko za nini. Kwa hiyo kiujumla tupewe na si haki yetu ya msingi, miradi yetu tupewe kama Watanzania wengine.
Kwa hiyo tunaiomba serikali irudishe huduma zote zilizokuwa zikiendelea Ngorongoro. Mfano hizo huduma za afya, shule pamoja na huduma za kijamii zilizokuwa zinaendelea. Mfano sasa hivi kwenye geti lile la Loduare tunazuiliwa kuingia hifadhi ya Ngorongoro. Ukiwa hauna kitambulisho unatambulika kama vile wewe sio wahifadhi wa Ngorongoro wakati huku unajulikana. Kwa hiyo tunaiomba sana wavitambue vile vile huduma vilivyokuwa vikiendelea awali.